Pamoja na waandishi wote wa habari ambao mmekuja hapa kwa ajili ya kutangaza mchezo wetu wa kesho. Tunashukuru sana kwa sapoti ambayo tunaipata kutoka kwenu. Bila ninyi hakuna ligi kuu ya NBC, bila ninyi hakuna mpira Tanzania. Kesho ni mwendelezo wa ligi kuu ya NBC na kuna mchezo mmoja kati yetu dhidi ya KMC. Sisi kama Simba mchezo wa kesho pamoja na michezo mingine yote ambayo imesalia ni michezo muhimu kwetu, kama ambavyo ameelezea hapa kocha wetu Selemani Matola ya kwamba kwa ukubwa wa wachezaji wa Simba na ukubwa wa Simba, haijalishi mnatafuta nini kwenye mchezo husika, lakini kupata ushindi ni jambo la umuhimu kwenye kila mchezo. Kwa hiyo tunaingia kwenye mchezo wa kesho tukiwa na dhamira ya dhati kabisa ya kutafuta ushindi na kupata ushindi na kuendelea pale pale ambapo tuliishia mara mwisho kutoka Ali Hassan Mwinyi Tabora. Christina nakumbuka vizuri, alikula 4 safi. Lakini kwenye mchezo wa kesho sisi kama Simba utakuwa ni mchezo maalum ambao tunaotumia kumwaga kiungo wetu bora Larry Bwalya ambaye tumemuuza, na kwa kuwa ameishi nasi kwa muda mrefu kwa amani na kwa upendo, basi nasi tunatumia fursa hii vile vile kutumia mchezo wa kesho dhidi ya KMC kumwaga rasmi Larry Bwalya na kumtakia kila la heri huko ambako anakoenda. Jana tumetoa taarifa ya kwamba tumefanya biashara ya kumuuza Larry Bwalya. Kwa hiyo mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo wake wa mwisho. Michezo mitatu baada ya hapo, kwa maana dhidi ya Mtibwa Prison namba ya kwanza, hatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba, anaondoka kurejea kwao kwa ajili ya kujiandaa kujiunga na timu yake mpya. Kwa hiyo mchezo wa kesho utakuwa ni maalum kwa ajili ya kumwaga. Kwa hiyo tunaomba sana mashabiki wa Simba kuja kwa wingi kesho Benjamin Mkapa, tuje tutoe neno la kwaheri kwa kiungo wetu Larry Bwalya. Mengi mazuri ametufanyia, basi maanake ni kwamba tusimwache aondoke kinyonge, tuje kwa wingi pale kwa Mkapa tukamwage na tumtakie kila la heri huko aendako. Asanteni sana. Hakuna unyonge, tumekuwa bora dhidi ya KMC mara zote ambazo tumecheza nao, na mara ya mwisho Ali Hassan Mwinyi Tabora tukamnywa goli 4. Kwa hiyo ukija kwenye upande wa takwimu sisi tuko mbali dhidi yao, lakini kama haitoshi hata ukitazama msimamo, sisi mchezo wa kesho ni mchezo wa kwenda kujifurahisha mashabiki wa Simba, wakati wao mchezo wa kesho ni wa kujinusuru kushuka daraja. Kwa hiyo ni timu mbili tofauti ndani ya Benjamin Mkapa. Au ushuke daraja.
Nimefuta nafasi ya swali la pili na moja kwa moja sasa nimkaribishe Christina ili aweze kuzungumzia.
Tofauti kwa sababu blue na nyeupe.
Sawa, utapata daraja la kwanza mwakani.
Karibu sana Christina, zungumza na mashabiki wa NBC Premier League, zungumza na mashabiki wa KMC, chochote kuhusiana na mchezo wa kesho.
Asanteni kwanza ndugu wanahabari, habarini za saizi, na wasalimu kwa jina la KMC, na wote tuseme tunaanzia pale tulipoishia. Kesho tunakwenda kwenye mechi yetu muhimu sana, na ni mechi ambayo tutakuwa ugenini. Tunakwenda kucheza na Simba, ni timu nzuri, lakini kwa bahati mbaya mechi ya kesho itakuwa na ugumu sana kwa sababu moja ya ugumu ni kwa sababu sasa hivi ukiwauliza Simba mnatafuta nini kwenye ligi, ndio hii ya sasa hivi walokuja nao kwambia ni special kwa ajili ya kwenda kumwaga mchezaji wao. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunajua hakikuwepo, ila kwa sababu wanajua kabisa kwamba msimu huu hawapo kwenye ubingwa, hawapo kwenye kitu chochote. Kwa hiyo ni lazima waje at least na tukio ambalo litawaface mashabiki zao kwa ajili ya kuja uwanjani. Mechi ya Mbeya City nilikuwepo, hakukuwa na watu kwa sababu walishakata tamaa. Yaani mashabiki zao ni watu ambao wana moyo mwepesi. Unajua ule utambi wa koroboi ule ndio mashabiki wa Simba. Kwa hiyo ni lazima waje na ajenda kwa sababu sisi KMC sisi bado hatujamaliza ligi. Yaani tuna mechi 4 zimebakia mpaka sasa hivi. Tuna mechi na Simba, tuna mechi na Mbeya Kwanza, Biashara na Dodoma. Kwa hiyo sisi bado tupo kwenye ligi hii ya NBC na tuna kitu ambacho tunakitafuta. Tunachokitafuta ni kuhakikisha kwamba michezo yetu tunakwenda kufanya vizuri na mwisho wa siku tumalize katika nafasi nzuri. Hatushuki daraja mashabiki wa KMC, na wala hatutocheza playoff. Kocha mkuu Thierry Hitimana ni kocha mzuri na ni kocha bora, ni kocha ambaye anajua vizuri nini ambacho amekifuata KMC kwa kushirikiana na benchi lake la ufundi. Ukija kwa viongozi wetu, mkurugenzi wetu Bi Hanifa, Mheshimiwa Mstahiki Meya, mwenyekiti wa bodi Songoro Mnyonge, mwenyekiti wa timu Mheshimiwa Heri Misinga, ni watu ambao wako kwenye timu.
Hauwezi ukawakuta wanazura kwenye mitandao sasa hivi. Ajenda ya KMC sisi ni kumaliza ligi, kufanya vizuri kwenye michezo. Lakini hauwezi kukuta KMC sasa hivi tukakuletea ajenda nyingine yoyote, sio ya kumwaga nani, sio ya kufanya kitu gani. Kwetu hauwezi ukaikuta. Kwa hiyo mimi nisisitize, mashabiki wa KMC kesho tutakuwa ugenini kikanuni, lakini tutakuwa nyumbani kimchezo, yani namna ambavyo tutacheza. Anatengeneza bibu za rejea kwamba tulifungwa goli 4. Yes, tulifungwa goli 4 kule Ali Hassan Mwinyi Tabora. Lakini ile ilikuwa ni Tabora na kesho tunakwenda kucheza Benjamin Mkapa. Kwa hiyo msisite, yani na wala hata msishtuke. Sasa hivi hakuna kitu chochote ambacho Simba wanaweza wakaja nacho tofauti na hiyo ajenda ya kuaga mchezaji. Nadhani mechi itakayokuja kama watacheza nyumbani watakuja na ajenda nyingine, watakuja na ajenda nyingine. Lakini sisi KMC tusimame kwenye ajenda yetu ya kesho kuja kuwaonyesha mashabiki pira spana, pira kodi, pira mapato. Tuwaonyeshe Watanzania kwamba sisi ndio manispaa ya Kinondoni, sisi ndio Killer Boys, na sisi hapo kesho ndio watu wanakwenda kusema kabisa kwamba hii KMC kama ameanza mtacheza championship, hatutacheza. Wao kwa bahati mbaya hawatacheza, lakini sijajua, sitaki kuwatabiria sana, wasije wakaanza kuniandamine sasa wakaacha ajenda ya kumtambulisha mchezaji wakaanza na ajenda msemaji wa KMC katuambia hivi na hivi. Lakini kwa leo niishie hapo. Kikubwa na cha zaidi, kesho tuje kuwasapoti wachezaji wetu kwa ajili ya manispaa yetu ya Kinondoni, kwa ajili ya manufaa yetu sisi kama KMC. Asanteni sana.
Wazungumza na mashabiki wa Simba Sports Club wajitokeze kesho kuja kutazama mchezo wa aina gani kwa unavyodhani wewe?
Mashabiki wa Simba tena?
Wa Simba, yes, umewaalika wa KMC lakini hujawaalika wa Simba au wa Simba wakiwaje?
Mashabiki wa Simba si, yani naweza nikamwambia kwamba kwa sababu kwanza wana pressure. Unajua unapokwenda uwanjani kutazama timu yako, alafu unajua kabisa kwamba hakuna tunachokitafuta katika msimu huu, zaidi tunakwenda kukamilisha ratiba. Obvious lazima utakuwa na moyo mgumu. Ndio maana nimesema kwamba wana moyo ambao yani kama ule utambi wa koroboi, nadhani kuna watu ambao wamewahi kutumia. Sasa yani nafsi zao saizi ziko namna ile. Sasa sina cha kuambia zaidi kwamba muwe wakakamavu. Yaani sio lazima kila msimu sijui eti nyinyi ndio mchukue, sio ndio mfanye nini. Lazima mjifunze kupata na kukosa. Timu yako waige KMC. KMC kuna wakati sisi tunakuwa hatuna matokeo mazuri, lakini hata mtu mmoja huwezi ukaacha au ukamuona kwamba eti haisupport timu. Anaisupport weza tumepata matokeo ama hatujapata. Kwa hiyo mimi niwaambie waige mashabiki wa KMC. Mashabiki wa KMC ni wasomi, ni educated. Yaani ni watu ambao wanajua kwamba kwenye mpira leo kuna kupoteza, kesho kuna kufanya hivi. Yaani huwa hawajajiandaa kwamba kila siku tutakuwa na shangwe. Lakini pia kitu kingine ambacho nawaambia, wajaribu pia kuwa na elimu kidogo. Mimi nadhani kuna haja ya kumshauri au nitazungumza au nitajaribu kumwambia DMO wetu pale Kinondoni, Laiza, kwamba tufanye mpango kwamba kwa sababu hawa tushajua wana shida kitu fulani, tuandae hata chanjo kwa ajili ya kuwarudisha kwenye ile hali yao ya kawaida ili waweze kuja.
Asante Christina. Christina amejaribu
Sasa lakini umenipa nafasi ya kuambia mashabiki.
kuzungumzia
Umenipa nafasi ya kuambia mashabiki wa Simba, sijamaliza.
suala la mashabiki wa Simba waige mashabiki wa KMC ambao wana moyo wa kuendelea kujitokeza viwanjani licha ya matokeo, hata pale ambapo KMC wamekuwa wakipata matokeo bora. Kwa hiyo ni ujumbe kwa mashabiki wa Simba kwamba waendelee kujitokeza viwanjani licha ya kwamba wameshindwa kutoa ubingwa msimu huu. Ahmed, nimehisi kama una kitu hapa kimekaa, ni kweli au nimeona vibaya?
Press imeisha.
Ni sahihi, una jambo.
Hapana, hana, hawezi kuwa nalo. Ana jambo moja kesho tutamaliza.
Basi mimi niseme asanteni sana, niwashukuru kwa kujitokeza hapa na niwatakie
Kidogo kwa Christina.
Hamna swali.
Kidogo kidogo kwa Christina.
maandalizi mema.
Yes, kidogo kidogo.
Christina, kuna maswali mawili kwa Christina eh? Sawa, swali la kwanza kwa Christina.
Christina, utakumbuka vizuri kwa Hassan Bumbuli uliangukia pua, lakini pia Zaka za kazi vile vile. Hapa una Ahmed Ally, unamwambiaje?
Zile ni mechi ambazo zishapita. Huwezi kuzifananisha na hiyo. Zile ni mechi ambazo tayari Yanga tushacheza, after all Azam pia tulishacheza. Sasa leo hii tunakwenda kwenye mechi nyingine. Yaani huwezi ukatengeneza Habibi ya rejea ya Yanga na Azam ukaileta kwenye mchezo wa kesho. Ndio maana nimesema kesho ni mechi nyingine.
Asante sana. Swali la pili kwa Christina.
Dada Christina, na swali hapo. Unasema kauli salamu yenu ni kwamba KMC tunaendelea pale mlipoishia, si ndio? Mlipoishia mlitoka sare ya 1-1. Tegemea kesho tena sare.
Sare Swala kusema kwamba tutegemee sare au tutegemee ushindi, ndio maana nimesema tutaanzia pale tulipoishia.
Wapi?
Tukienda mechi iliyopita tuliishia na sare, lakini baada ya mechi ile nyingine iliyopita na Mbeya City tulipiga 3 kavu. Kwa hiyo inaweza pia ikaishia ile ya Mbeya City, achana na
Asanteni sana. Mimi niwashukuru sana AHMED ALLY, nimshukuru Christina Mwagala kwa kuwa hapa nami kuzungumza na mashabiki, kuwasihi wajitokeze.